Katibu mkuu wa shirikisho la soka la Nigeria NFF amekemea mashabiki kwa kushambulia wachezaji na kuvamia uwanja katika mji mkuu wa Abuja mara baada ya Super Eagles, yani timu ya taifa la Nigeria, kushindwa kufuzu katika kombe la dunia mapema Jumanne jioni. Mohamed Sanusi amewaambia waandishi wa habari kuwa anaelewa mapenzi ya mashabiki wa Nigeria, lakini amesema ghasia ambazo wafuasi wa Super Eagles wameripotiwa kuzitekeleza kwa wachezaji wao wenyewe na maafisa hazikuwa za busara na zisizohitajika. Nigeria imetoka sare ya bao 1-1 dhidi ya taifa la Ghana, ikimaanisha kuwa wapinzani wao wamefuzu kwenda Qatar kwa sheria ya bao la ugenini. Bwana Sanusi pia amesema kwamba anasikitishwa na kifo cha kushtusha cha daktari wa Zambia ambaye alikuwa akifanya kazi kama sehemu ya wafanyakazi wa kitabibu katika usiku wa mechi hiyo. Amesema kuwa Dr. Joseph Kabungo hakuwa uwanjani wakati vurugu zilipozuka na alikuwa ofisini kwake ambapo matabibu waliitwa kumsaidia mara baada ya kuanza kuhema kwa nguvu. Kumekuwa na taarifa zinazokinzana kuhusu jinsi Dr. Kabungo alivyofariki, baadhi akisema alipatwa na mshtuko wa moyo. Jumuiya ya soka ya Zambia imekuwa ikiomboleza kifo cha mganga huyo. Bwana Sanusi pia ameomba radhi kwa kushindwa kwa Nigeria kufuzu. Akinukuliwa amesema, ilikuwa ni bahati mbaya sana na tuna huzuni, hatujafurahishwa na kile kilichotokea, amesema bwana huyo. Kiwango kamili cha uharibifu uliosababishwa na mashabiki wa Super Eagles siku ya Jumanne usiku bado hakijabainika, lakini viwanja katika maeneo ya kiufundi na mabango ya pembeni yameharibiwa.